Kwa hiyo bodi ya ligi, kwa kumalizia, tunaombeni sana mkoroganyo ambao umeendelea sasa hivi, ili upate majibu na nyie pia mpate wanasema kuheshimika, lazima msimamie kwenye haki. Kama Yanga wanahitaji kwenda kutumia uwanja wa KMC, wapeni, lakini mje mtoe tafsiri ya kwa nini wameruhusiwa kutumia. Kama hawatakiwi kutumia kikanuni uwanja wa KMC, warudi Azam kama taratibu zilivyo, na pia natakiwa mtoke mje mtuambie kwa nini imekuwa hivi. Yaani kila kitu ambacho kitaenda kuzungumzwa kilete na tafsiri yake yenyewe, watu waelewe ndani yake.
Kama una uwanja una haki ya kuhama uwanja kwa mujibu wa kanuni ya 94. Jemedari na watu wengine wasome kila Kisugu.
Tunamfahamu Mwalimu Yanga. Miongoni mwa kanuni yake aliiweka hivyo, lakini ukasema tuitafute hiyo kanuni. Lugano, kwa vipengele vya kanuni hii, kanuni ya 94 imo.
Kanuni ya 94 hamna 94. Yanga nani anaitwa? Mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga.
Hiyo kanuni haimo, na uzuri wake ni mwalimu. Walimu wanasifika sana kwa kufuatilia vitu na wanawafundisha walimu wanafunzi kufuatilia vitu. Nenda kafuatilia kanuni. Kanuni ya 94 hakuna. Sababu ambazo zinaweza kusababisha klabu ikahama uwanja. Yanga kama ungekuwa umevunja mkataba na Azam, ule mkataba ungevunjika, bwana sisi msitumie tena uwanja kwa sababu uwanja wa Azam ni mali ya Azam. Wangevunja mkataba na Yanga angepeka mkataba kwamba bwana hao watu wametuvunjia mkataba. Manake kweli hamna uwanja, hamwezi kutumia ule uwanja. Kwa maana bodi ya ligi ingesema uwanja huu ni mbovu, hauwezi kutumika. Pengine kuna majanga, pengine kuna chochote ambacho kimetokea.
Miongoni mwa sababu ambazo tukaelewa
Miongoni mwa sababu nzito, hata hivyo vingekuwa vina sababu nzito ya kuhamisha watu. Lakini sio sababu ya kufungwa na Tabora, sababu ya kufungwa na Azam. Haiwezekani kuwa sababu hiyo.
Na bana, mambo vipi mtazamaji ambao unatufuatilia kwa hivi sasa? Bana, mimi naitwa Edwin Singano, nipo na my brother ama mchambuzi wa soka hivi sasa Lugano. Watu wengi nadhani mnamjua, ni maarufu hivi sasa kupitia mambo mengi sana ya kimichezo, sekta mbalimbali sana utakuta. Kubwa zaidi nipo naye hii leo kwenda kwa discuss yale yote ya kimichezo. Kuna ngazi moja ambayo hata leo nimesema si haba nimtafute brother wangu Lugano hapa. Kubwa zaidi kuna mashabiki wengi wa Young Africans ambao comment zimekuwa nyingi sana. Bwana Lugano, uko vizuri Lugano?
Bwana, niko vizuri kabisa.
Mambo yanakuwa fresh kabisa.
Ya, namshukuru Mungu mambo yanaenda na niko poa kabisa.
Bana, sawa, nimekutafuta ndugu yangu tu ya discuss yale ambayo yanachukua nafasi. Nimepita comment nyingi kwa mashabiki wananchi Young Africans, lakini wengi ni kama yale mambo tunajua Young Africans walihama na kwenda kuhamia katika uwanja wa KMC pale Mwenge mara baada ya kuondoka katika uwanja wa KMC wa Chamazi Complex kule. Bana, Young Africans mashabiki kama ukiwafuatilia wao kama wanaona wako haki kabisa ama wako huru kutumia ule uwanja wa KMC. Wao wanataja kipengele cha 94 kwamba klabu yoyote ambayo haina uwanja basi ni halali kwenda kutumia uwanja wowote ule. Bwana Lugano, wewe ndio mtu wa kwanza kutoa mambo ya kanuni. Nikasema si hapa nimtafute. Ya mambo yamekaje? Tuanzie hapo Lugano.
Kwanza umetaja kipengele gani?
Cha 94.
Bwana, nikwambie kwanza kipengele cha 94 ndani ya kanuni. Nadhani uzungumzia kanuni. Hakuna kanuni ambayo ni ya 94. Kanuni zote zinaishia 83. Na hiyo ya 83 inazungumzia yasiyomo. Yaani yasiyo ndani ya kanuni. Umeelewa? Inazungumza, inahitimisha yote kwamba inawezekana kuna mapungufu ambayo yako ndani ya kanuni. Hiyo kanuni ya 83 sasa inasema yasiyomo. Yaani isome hivyo, yasiyomo.
Yasiyomo. Yes.
Yasiyomo maana yake yale ambayo hayako ndani ya kanuni inatakiwa urifaa kwenye kamati tendaji ya TFF ambao ndio wanaweza kutoa ufafanuzi au kulitolea ufafanuzi hilo. Na kama ni kujadili naendaje, inaweza wao wakajadili kwa namna hiyo. Lakini yasiyomo pia yanaizungumzia na rifaa kwa maana ya FIFA pamoja na CAF. Zile sheria na kanuni ambazo ziko ndani ya FIFA na CAF ndizo ambazo unaenda kurifaa kutokana na yasiyomo. Kwa hiyo kanuni inaishia hapo. Haiongei tena kanuni kwamba kuna kanuni ya 84, hakuna. Sasa wanaosema kanuni ya 94 wameitoa wapi?
Nilikunukuu mtu mmoja ambaye ni mwanashabiki wa klabu wananchi Young Africans na ni maarufu sana, tunamfahamu Mwalimu Yanga. Miongoni mwa kanuni yake aliiweka hivyo, lakini ukasema tuitafute hiyo kanuni. Lugano, kwa vipengele vya kanuni hii, kanuni ya 94 imo.
Kanuni ya 94 hamna 94. Yanga nani anaitwa? Mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga.
Hiyo kanuni haimo, na uzuri wake ni mwalimu. Walimu wanasifika sana kwa kufuatilia vitu na wanawafundisha walimu wanafunzi kufuatilia vitu. Nenda kafuatilia kanuni. Kanuni ya 94 hakuna. Pengine kama atakuwa ameingia kwenye mtego wa kutokuelewa. Kanuni ambayo inazungumzwa sasa hivi ni kanuni ya 9 ambayo toka mwanzo tu nikaitoka na baada ya kutangaza Yanga kwamba wataenda kutumia uwanja wa KMC kama uwanja wa nyumbani.
Ikaibuka na kanuni ya 9 kuanzia kipengele cha kwanza mpaka kipengele cha 4 ambacho kinaleta picha nzima ya namna gani ambavyo timu inaweza kwenda kutumia uwanja, kwa maana kutoka kwenye uwanja wa nyumbani kwenda kwenye uwanja mwingine kutumia kama wa nyumbani, nini ambacho anatakiwa kukipata.
Cha nne. Uwanja.
Kwa hiyo kiujumla hakuna kanuni ya 94 mwalimu Yanga, ila kuna kanuni ya 9 kuanzia kipengele cha kwanza mpaka kipengele cha 4. Kipengele cha kwanza kinazungumzia haki ya timu kuwa na uwanja wake wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani.
Yaani unapoanza ligi lazima klabu itangaze kwamba huu ndio uwanja wangu wa nyumbani, kama Yanga ambavyo alitumia uwanja wake wa nyumbani Azam Complex.
Wa nyumbani. Azam Complex. Sahihi.
Sasa uwanja wake wa nyumbani Yanga, maana yake kanuni za ligi zinautambua hulo ndio uwanja wake wa nyumbani, bila kujua kwamba Azam wana makubaliano aina gani, wanalipa kwa namna gani, wanaishije huko, lakini ule ndio uwanja wake wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Sasa kitu ambacho kinazungumzwa kwa Yanga kuhama kutoka uwanja wa Azam Complex kwenda KMC, tunarudi kwenye kanuni.
KMC.
Kanuni zinasemaje? Ili utoke kwenye uwanja ni lazima kuwepo na sababu nzito ambazo pia bodi ya ligi wataridhia kwamba kweli unaweza ukahama.
Ni miongoni mwa kipengele ambacho kipo katika ni miongoni mwa kipengele cha 9 katika idara ya 4 ambayo ipo katika kipengele cha 9 idara ya 4 ipo kipengele na iko pia kinapatikana miongoni mwa sababu ambayo itakwamisha uwanja kutoka sehemu uwanja fulani kwenda uwanja fulani.
Kabisa.
Lugano, swala pia hili linahusu bodi ya ligi, nao pia tuwazungumzieje katika engo hili?
Bodi ya ligi kwanza, mimi nasikitika sana kwa sababu bado hajatoa taarifa mpaka dakika hii. Haya maswali madogo sana, kama kanuni zipo, sijui taratibu zao za bodi wenyewe wanakutana lini na lini kwa ajili ya kuzungumza hii, kwa sababu naamini bodi ya ligi ni watendaji wa kila siku wa bodi wa ligi ya Tanzania, ambayo hata kama kulikuwa na michezo ya kimataifa lakini bado lazima wao wakutane kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Juzi kati hapo walitoa nini wanasema mrejesho wa michezo ambayo imeshapita, hukumu na vile vitu ambavyo vimetokea, lakini hawakutoa tena kuhusiana na mchakato wa uwanja.
Wa michezo imepita, yes.
Sawa, kuna siku nyingi kuhusiana na Yanga mpaka anaenda kuingia katika mchezo dhidi ya Namungo, lakini kulikuwa ni busara kwa kipindi hiki, maadamu kanuni zipo, watoe hizi taarifa kwamba hii kanuni inasemaje, kwa wao tafsiri inakuwaje, kwa sababu nishazungumza na Boimanda kuhusiana na kanuni, yeye alisema tafsiri ya kanuni itakuja kutafsiriwa na bodi bodi ya ligi, lakini kanuni ziko wazi, umeelewa?
Na bodi ya ligi.
Kanuni zinatoa uwazi kabisa juu ya haya mambo. Hebu niambie Singano, ni sababu gani nzito ambayo unaweza ukaiona Yanga ambao unatakiwa waondoke Azam?
Miongoni mwa kama umemfuatilia Ally Kamwe vizuri interview zake ambazo amefanya mara baada ya kuhama katika uwanja wa Azam Complex na kuelekea uwanja wa KMC pale Lugano, sababu hazina mashiko, tusing'ating'ati maneno ama tusipepese macho, sababu hazina mashiko.
Wewe mwenyewe umeziona eh? Hebu nitajie baadhi ya sababu ambazo nishawahi kusema tu ambazo
Miongoni mwa sababu ambazo mwenyewe amezitaja ni kwamba walikuwa wanasema wanafanyiwa hujuma katika uwanja wa Azam Complex kule, lakini miongoni pia sababu nyingine wanasema wapo mbali na mai wao, yani kwamba wanataka waishi karibu na mai wao. Ni miongoni mwa sababu ambazo amezitaja yeye, lakini kwa miongoni hizi sababu ambazo
umesahau. Mmoja anasema viti vidogo
viti kama vya shule ya msingi sahihi, hizi sababu unazitafsiri vipi?
shule ya msingi. Sasa ndo maana narudi Singano, ili tusaidie mpira wetu, hatutaki kuwa na uoga wa kutoa vitu ambavyo vinahitaji ufafanuzi. Nishawahi kuambia mimi ni black and white. Watu wa Simba, kuna baadhi ya watu sasa hivi washaanza kunielewa kwamba ili tusaidie mpira wetu hatutaki kuwa waoga wa kusema vitu kweli kwa sababu ya mapenzi, mwingine kwa sababu anaipenda Yanga, mwingine anapenda Simba, basi useme ukweli. Tunanyosha sababu ambazo zinaweza kusababisha klabu ikahama uwanja. Yanga kama ungekuwa umevunja mkataba na Azam, ule mkataba ungevunjika, bwana, sisi msitumie tena uwanja kwa sababu uwanja wa Azam ni mali ya Azam. Wangevunja mkataba na Yanga angepeka mkataba kwamba bwana, hao watu wametuvunjia mkataba, manake kweli hamna uwanja, hamwezi kutumia ule uwanja, si ndio? Kama Azam wange kwa maana bodi ya ligi ingesema uwanja huu ni mbovu, hauwezi kutumika, pengine kuna majanga, pengine kuna chochote ambacho kimetokea.
Miongoni mwa sababu ambazo
Miongoni mwa sababu nzito ambazo zina mashiko, pengine majanga yametokea au kuna marekebisho, kuna chochote, vyote hivyo vingekuwa vina sababu nzito ya kuhamisha watu, lakini sio sababu ya kufungwa na Tabora, sababu ya kufungwa na Azam haiwezekani kuwa sababu hiyo.
tungewaelewa Young Africans. Na miongoni kama umefuatilia zaidi, hizo ndio huenda zikawa sababu kuu za Young Africans kung'oka katika uwanja wa Azam Complex Lugano.
Na sababu ndio maana nasema hazina mashiko. Hakuna timu duniani ambayo ifungwi. Kama Barcelona anafungwa, Madrid anafungwa, kwa nini Yanga?
Labda nirudi kwenye bodi ya ligi. Itakuwa ni aibu sana kwa bodi ya ligi endapo kama wakiwafungulia Yanga au wasipowaruhusu Yanga kwenda Azam kwa maana ya KMC Complex bila kutoa sababu za msingi, kwa nini tumewaruhusu, kwa nini hatujawaruhusu.
KMC Stadium.
Yote yanahitaji watupe maelezo. Yaani kukataliwa kwa KMC kwenda kukataliwa kwa Yanga kwenda kutumia uwanja wa KMC, lazima Yanga watupe maelezo, bodi ya ligi watupe maelezo, lakini kukubaliwa pia watupe maelezo. Cha kusikitisha ni kwamba wanashindwa kutoa hizi taarifa mapema. Ina ugumu gani? Kanuni zipo, weka mambo hadharani, maliza.
Weka mambo hadharani.
Kwa nini watu endelee kuzungumza kila siku? Leteni hapa, alafu tutakuja kujadili baada ya nini?
Bodi ya ligi kutoa taarifa.
Baada ya taarifa ya bodi ya ligi kutoa. Na kama watautumia uwanja Yanga bila kutoa taarifa, napo tutakuwa na hoja ya kuzungumza.
Bana, tumezungumza mengi sana na ndugu yangu my brother Lugano. Kubwa zaidi tumeyachakata swala ambalo lilikuwa linaendelea kwa wananchi Young Africans. Comments zilikuwa nyingi sana kuhusiana na upande wao baadhi ya mashabiki wa wananchi Young Africans. Natumai kupitia hiki wataupata ujumbe. Bwana Lugano, maliza kwa hili. Unamalizaje kwa mashabiki wa wananchi Young Africans ambao walikuwa wameweka situation ambayo inaendelea? Tufunge mjadala.
Bwana mashabiki, muanze kufuatilia kanuni, msiingie kwenye mtego. Kuna shabiki ambaye anasema kanuni ya 94.
94.
Hakuna kanuni ya 94. Hakuna kanuni ya 94. Kwa hiyo rudini kwenye kanuni, jifunzeni. Muda mwingine msiingie kwenye mtego wa kuzungumza chochote. Pengine mtu kachapia, kazungumza kwa kuchapia, ukakichukua kile kile kitu ambacho mtu kakikosea. Kwa sababu hujasoma unaenda nacho ndo ajenda. Sasa wanaenda kujifunga. Hakuna kanuni ya 94 ambayo inaruhusu kwamba timu inaweza kafanya 1 2 3. Kanuni ya 9 kuanzia kipengele cha kwanza mpaka cha 4 kinasema Yanga hawawezi kutumia uwanja wa KMC kwa vigezo ambavyo viko wazi kabisa. Kwa hiyo bodi ya ligi, kwa kumalizia, tunaombeni sana mkoroganyo ambao umeendelea sasa hivi, ili upate majibu na nyie pia mpate wanasema kuheshimika, lazima msimamie kwenye haki. Kama Yanga wanahitaji kwenda kutumia uwanja wa KMC, wapeni, lakini mje mtoe tafsiri ya kwa nini wameruhusiwa kutumia. Kama hawatakiwi kutumia kikanuni uwanja wa KMC, warudi Azam kama taratibu zilivyo, na pia natakiwa mtoke mje mtuambie kwa nini imekuwa hivi. Yaani kila kitu ambacho kitaenda kuzungumzwa kilete na tafsiri yake yenyewe, watu waelewe ndani yake, si ndio? Yaani siwe kimya kimya, tumeruhusu kachezeni, alafu hatuna sababu ya kutoa maelezo mengi. Hiyo huo utakuwa sio mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni interest za watu wengi, tunaelewa. Kwa hiyo watu hawa hawa, kwa sababu pia kuna maswali sindano. Simba wakati anaondoka Benjamin Mkapa kulikuwa na sababu ya msingi. Umeelewa? Uwanja ulihitajika maboresho, waliondoka.
Maboresho sahihi.
Wakahitaji uwanja gani kwa wa nyumbani?
KMC, Azam Complex.
Azam Complex. Baada ya kupoteza michezo kadhaa wakatoka wakaenda sio Mwanza, walienda Morogoro.
Nao pia kutoa sababu ambazo zipo rasmi. Mwanza. Walienda Morogoro. Yes.
Baada ya kufungwa na Azam na Tanzania Prisons wakaenda wakarudi tena Azam, wakarudi Azam kule walienda tu kucheza mechi.
Na Tanzania Prisons wakama wakaenda Mwanza. Wakarudi Azam. Ah, sawa.
Yes. Kwa kuna vitu ambavyo watu waelewe kwamba vipo kwenye kanuni ambavyo ni michezo miwili ambayo inaweza kutoka kama Singida ambapo walitoka kwenda Zanzibar. Hiyo waliomba kanuni. Lakini kuna swala la uwanja unapomiliki kuama ukawa uwanja wako wa mwingine wa nyumbani ndani ya ligi. Tafsiri inahitajika kwenye bodi ya ligi, na tutashukuru sana hii tafsiri kama itatendea haki Yanga na itatendea haki kanuni na taratibu za ligi. Sio uoga kuogopa kwamba si Yanga, si Simba, si nani, washindwe kuwa wa kweli. Tunataka mapenzi na kuzipenda hizi timu kusababishe kama kuna baadhi ya vitu viwe vinaziumiza timu ndogo lakini kubwa haziumii.
Bana, sawa, tumezungumza mengi na Lugano hapa, natumai watu wamejifunza sana kupitia. Shukrani sana ndugu yangu.
Bwana pamoja. Mungu ni mwema.